Azma ya serikali ya kutaka kuchukua mashamba yote ambayo hayajaendelezwa imezua tafrani katika kijiji cha Kateme, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera, ambapo wananchi wa kijiji hicho wamelitwaa eneo linalodaiwa kumilikiwa na familia aliyekuwa waziri wa zamani wa kilimo marehemu Edward Barongo. Mgogoro huo ulioanza mwaka 1990 umeingia katika sura mpya baada ya wananchi wakiongozwa na diwani wa kata ya Kasharunga Khalid Hussein kudai eneo hilo lenye ekari 2000 ni mali ya kijiji hicho kwa vile halikutolewa kihalali, huku serikali wilayani humo ikipinga madai ya diwani huyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emili kutoka mkoani Kagera.
Miaka takribani 25 bado sakata la ekari 2000 zinazodaiwa kumilikiwa na aliyekuwa waziri wa zamani wa kilimo marehemu Edward Barongo na wananchi wa kijiji cha Kiteme linaendelea, huku baadhi ya wananchi hao wakiwa wameingia katika eneo hilo na kuanza kulitumia kwa shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi pamoja na kilimo. Majira ya saa 9 alasiri, wanakijiji wa kijiji cha Kiteme taratibu wanajongea katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na diwani wa kata ya Kasharunga Halid Hussein ili kujadili hatima ya mgogoro huo, ambapo mtendaji wa kijiji hicho anadaiwa kushiriki kuhujumu wananchi wasirudishiwe eneo ambalo limegawiwa kinyemela, huku mjane wa marehemu Barongo Bi Anameli Mukebezi akisisitiza kuwa ndio mmiliki halali wa eneo hilo.
Mkutano wa kijiji mwisho wa kugawa huwa ni eka 50. Unaweza kugawa 2000. Kama aligawa 2000 busara yake ni ndogo huyo. Tena nimwambie kabisa.
Diwani kama diwani, mimi ninachojua hana mamlaka ya kutengua hati iliyotekwa kwa msajili wa hati. Ndio tunachokwambia.
Mkuu wa wilaya ya Muleba Francis Isaac anasema anashangazwa na hatua iliyochukuliwa na diwani wa kata ya Kasharunga kumdhalilisha mama huyo mjane katika mkutano wa kijiji ambao ulikuwa na dhamira ya kuridhia upimaji upya wa eneo hilo.
Sasa wakati zoezi hilo linaendelea, wameanza juzi jana, mheshimiwa diwani kwa kumtumia mwenyekiti anaitisha mkutano kwa kwenda kumdhalilisha yule mama mbele ya mkutano.
Kisha anatoa msimamo wa serikali ya wilaya ya Muleba kuhusiana na eneo hilo la ekari 2000 ambalo lilitengwa toka mwaka 1990 kwa ajili ya kampuni ya kilimo ya Kada iliyokuwa ikimilikiwa na marehemu Barongo.
Kuna barua hapa ikionyesha kwamba wamefuatilia dokumenti zote, huyu mama anamiliki ni miliki halali, lakini nikaenda mbali zaidi kwamba maeneo katika vijiji yanapatikanaje kupitia muhtasari, kupitia mkutano mkuu, nimejiridhisha vitu viko katika faili hii.
Katika mkutano wa hadhara kijijini hapo, diwani wa kata ya Kasharunga Halid Hussein anadai kuwa afisa ardhi wa wilaya hiyo Julius Ansbert ameidhinisha eneo hilo kwa familia ya marehemu Barongo kwa shingo upande, huku akijua fika si sahihi.
Ansbert ananiambia ameamua kuandika barua kumridhisha mkuu wa wilaya kama kiongozi wake wa juu, lakini alikuwa anatambua kwamba pale yupo amekosea.
Aidha, diwani wa kata ya Kasharunga Halid Hussein amesema serikali kupitia kwa waziri wa ardhi, nyumba na makazi William Lukuvi ilishatoa tamko la wenye ardhi kubwa iliyokaa muda mrefu wanyang'anywe na kupatiwa wananchi. Mariam Emery, Star TV, Muleba.